Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Leo ni tariki 19 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025, sawa na tarehe 19 mwezi wa Rajabu mwaka 1446. Tuko ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msikiti huyu kama gisi mnauona, msikiti ambao unapatikana Maramvya, barabara 13. Msikiti leo una zaidi ya miaka 3 Waislamu bado hawajasali katika hii nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini tatizo? Tatizo kumekosekana carpet, kumekosekana tapi ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msikiti kumekosekana microphone, mic na lance voix ili Waislamu waje wadiriki ibada katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msikiti kunakosekana choo cha msikiti, na ndio maana Waislamu wameshindwa kuja kusali katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hata tumemkosa imamu na bilali wa kutuongozea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutangazia wewe ndugu yangu ambaye unanitizama mimi ni Imamu Masudi. Baada ya kupata taarifa nyumba ya Allah ina miaka 3 Waislamu hawajasali, sababu gani? Ya tapia msikiti. Tuungane pamoja, tutafute carpet ima tapia msikiti, tukimbizane mimi na wewe, tutafute microphone na lance voix, na hata pakipatikana sola pano soleil, ili nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuipa uhai. Na kutangazia ndugu yangu duniani, sawa tuwe Burundi, sawa tuwe South Africa, tuwe Marekani, tuwe Europe, dunia nzima Waislamu tukimbizane na vitu kama vile hivi, ili Waislamu wa Maramvya barabara 13 waweze kudiriki au waweze kutoa adhana, ili Waislamu waweze kusali katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkul TV inakutangazia ni kheri juu ya kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kama gisi mnavyotuona tuko hapa Maramvya, na hawa ni baadhi ya Waislamu ambao tuliwakuta hapa, na hata wengine wako wengi tu sana hapa. Huyu ni mmoja miongoni mwa Waislamu ambao wako hapa, na hata huyu ni mwanamama yani ni mkazi wa Maramvya. Mama Rama, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mama Rama, tubafashiki kubera inzu y'Imana.
Twebwe dushaka mudufashe imisara, dushaka mudufashe mikro, toilette, tuze turasengera ngaha.
Imisara, micro, toilette na basi na vyindi
N'inzu ya Bilali ngaho.
inzu birari. Sawa sawa kabisa. Mnamsikia Mama Rama anasema, huyu ni mkazi wa Maramvya, anasema ni yale yale ambayo tutakusimulieni tena.
Nani?
Nyumba ya Mwenyezi Mungu inatakiwa misala, wakina mama wasali, wanaume wasali. Nyumba ya Mwenyezi Mungu inatakiwa papatikane microphone ya kuwaita watu. Ndiyo tuna shida hata ya pano soleil. Hii vyote ni moja miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha nyumba ya Mwenyezi Mungu kufungwa. Hii kama jinsi mnavyoona ni nyumba kubwa. Itakuwaje mimi na wewe tunasali masha Allah na tunasikia adhana? Itakuwa ni hoja kwa hao watu wa Maramvya barabara 13 bado wanahitajia mambo kama vile hayo. Na ni kweli ndugu yangu, nifuatilie sana, utapata mazuri katika channel yetu ya Tawakkul TV. Naam, kaka yetu, wewe ni mkaji wa Maramvya?
Wabarakatuh. Naam.
Naam, alhamdulillah. Na huyu ni moja miongoni mwa wakaji wa Maramvya hapa. Vipi nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kwa nini nyumba ya Mwenyezi Mungu imefungwa?
Yaani kwa sababu nyumba ya Mwenyezi Mungu kufungwa ni kwa sababu yani pamekosekana tu mambo tofauti inshallah.
Ndio.
Yani kwa sababu nyumba iweze kufungwa pamekosekana kwanza watu wa kuweza kujitolea kwa kujitolea mahitaji ya msikiti kama mfano tapi na lance-voix cha kutoa sauti, kwa sababu Waislamu waweze kuwa wanasikia nini mnada au adhana inshallah taala.
Ndio. Wow. Naam.
Na pakakosekana kwa sababu kitu haswa haswa ni choo imekosekana, kwa sababu watu wakikuja kuweza kukuja kufanya ibada, yani waweze kujisaidie pale katika choo inshallah taala.
Naam. Fanya ibada ili waweze wajisaidizi. Alhamdulillah.
Na pakosekana nyumba ya imamu ima Bilali, kwa sababu iweze kuwa ndo uhai wa msikiti, ndo kimeweza kukosekana.
Masha Allah.
Ndio maana na msikiti umeweza kufungwa, unamaliza miaka 3 bila harakati yoyote.
Subhanallah. Leo miaka 3 nyumba ya Mwenyezi Mungu imesimama kutokana na nini? Wanakosa tapi, wanakosa microphone, lance-voix na hata pano soleil, nyumba ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa na uhai. Choo cha msikiti, nyumba ya imamu na bilali ipatikane kwa uwani. Ndugu yangu nifuatilie. Ndugu yangu sikia video hii.
Inatia uchungu sana kuona Waislamu hapa Maramvya barabara 13 wana shida ya ibada, wana shida ya ibada, lakini wanasumbuka, wengine tena hawasali, na wengi wanaingia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalie wapi? Nyumba kama vile hii kubwa inafungwa. Mimi na wewe tuna uwezo wa kuwasaidia watu wa Maramvya. Wasalamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kama gisi mnavyouona msikiti, na huyu wote ni uwanja, unaanzia hapa hadi kule barabarani, na unaanzia hapa hadi kule mpaka mwisho. Yani parsela hii inapima 30 kwa 30 kama gisi mnavyoona. Na lilima hapa ni mama wa Kiislamu ambaye anatuwekea ufunguo wa msikiti. Ndio yule mama ambaye mlimuona anaitwa Mama Rama. Wakati wowote Mama Rama huyu yupo na sisi, tutashughulikia masuala kama vile haya. Tazameni tu ukubwa wa msikiti jamani. Kiwanja chetu cha msikiti kinakufa bure. Ndio panastahili kuwa madrasa hapa na nyumba ya Bilali na ya imamu. Msikiti wetu ili uwe yani katika harakati za dini. Ni hayo tu nimekuonyesha, labda huu ni upana wa msikiti. Na kwa yoyote ambaye atakayetaka kuchangia sawa na suala hili, ukiwa tayari wasiliana na namba hizo ambazo unazoziona hapo chini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.